Sala inaufunulia moyo ubatili wa mambo ya kidunia na anasa zake. Inaangaza, inatia nguvu na faraja, na inatuonyesha japo kidogo utulivu na furaha ya mbinguni. Tarehe 4 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Rosa wa Viterbo, Mfransisko Msekurali. Rosa alizaliwa mwaka 1235 nchini Italia. Wazazi wake walikuwa wacha Mungu. Rosa alikuwa mwema tangu akiwa mdogo. Akiwa na umri wa miaka 7 alishaanza kufanya mazoezi ya kiroho, akisali, kufunga na kujinyima anasa. Alipokuwa na umri wa miaka 10, kwa agizo la Bikira Maria aliyemtokea, alijiunga na shirika la Wafransisko wa Sekurali. Baada ya kujiunga na shirika hili, alianza kuhubiri toba katika mitaa ya Viterbo nchini Italia. Kwa miaka miwili aliwahimiza waamini kubaki waaminifu na watii kwa Papa na kumpinga Mfalme Fredriki wa pili wa Ujerumani ambaye alivamia mji wa Roma. Rosa aliongea kwa nguvu, kwa mamlaka, imani na unyenyekevu katika sala zake, hivi kwamba miujiza iliambatana na maombezi yake. Mfalme alimuona kuwa hatari kwa uongozi wake, hata akamkataza kuhubiri kule Viterbo na hatimaye kumfukuza Viterbo yeye na familia yake. Matokeo yake Rosa alikwenda katika mji wa majiji ya jirani na kuhubiri huko akimtetea Papa. Rosa alikuwa na kipaji cha unabii. Alitabiri kifo cha mfalme baada ya siku 10. Katika mji wa Vitociano alikutana na mchawi ambaye alikuwa ameteka watu wengi kwa ujanja wake. Rosa aliweza kuwaongoa watu hawa kwa muujiza wa kukaa ndani ya moto kwa masaa 3 bila kuungua, akidhihirisha nguvu ya Mungu. Muujiza huu umethibitishwa na watu wengi. Watu walioshuhudia waliongoka na kuwa Wakristo. Papa alipofanikiwa kuyatwaa tena mamlaka yake, Rosa alirudi tena Viterbo mwaka 1251. Akaomba kujiunga na shirika la Waklara Fukara, lakini alikataliwa. Baada ya hapo akaenda kuishi katika kibanda kidogo nje kidogo ya mji wa Viterbo, akitabiri kuwa atapokelewa katika shirika la Waklara Fukara baada ya kifo chake. Baada ya muda si mrefu, Rosa akafariki dunia tarehe 6 mwezi Machi mwaka 1252 akiwa na umri wa miaka 17 tu. Papa Alexander wa 4 akaamuru mwili wake uzikwe katika makaburi ya watawa wa Klara wa Fukara. Alitangazwa mtakatifu mwaka 1454 na Papa Kalisti wa tatu. Siku moja kabla ya kutangazwa mtakatifu, watu 70 waliubeba mwili wake kupita mitaa ya mji wa Viterbo kwa maandamano, watu wakisali na kumsifu Mungu kwa kukamilisha wokovu wake kwa mtumishi wake. E Mtakatifu Rosa wa Viterbo, Mfransisko Msekurari, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.